Tofauti ya afya ya akili na ugonjwa wa akili ni zipi?
Ya, asante. Kwa hiyo afya ya akili ni ustawi. Ustawi ambapo mtu anaweza kwanza kuendana na msongo wa maisha kila siku. Sababu kwenye maisha yetu ya kila siku kuna changamoto ambazo tunapitia. Sasa kuweza kuendana nazo ya maisha, wewe una afya nzuri ya akili au una afya ya akili, lakini unatambua uwezo ulionao. Baada ya kutambua uwezo ulionao, unaweza kufanya kazi, ule utendaji kazi wako na kuzalisha. Unatoa mchango kwenye jamii. Ninaposema kuhusu utendaji kazi, sina maana ya kazi tu za kuajiriwa. Hata kuna yale majukumu ya kawaida kwamba ulitakiwa labda uzungumze, ufanye hivi, utembee, kwa kuweza uoge.
Uoge, unagoma.
Kwa hiyo kuweza kufanya kazi vizuri, yani kuwa productive, hiyo sasa tunasema huyu mtu ana afya ya akili. Lakini sasa kwa sababu afya ya akili ina exist ni kama vile spectrum, kwamba upande mmoja kuna mtu mwenye afya bora ya akili, baadaye tutakuja kuna wale ambao wanakuwa na afya duni ya akili, na mpaka mwishoni kabisa unafikia mtu ambaye ana ugonjwa wa akili. Sasa tunaposema ugonjwa wa akili, kwanza ni mtu anakuwa na dalili kadhaa ambazo si za kawaida na lazima uthibitishwe na mtaalamu wa afya ya akili. Na naposema kuhusu wataalamu wa magonjwa sasa ya akili specifically, hapo ninamaanisha wale wana saikolojia tiba pamoja na madaktari bingwa wa magonjwa ya afya ya akili, magonjwa ya akili. Yeah. Kwa hiyo lazima kuwe na dalili ambazo zimethibitishwa na mtaalamu. Kwa hiyo tukaona dalili kadhaa, basi tunaona mbona hii kama hatuielewi, basi ni vizuri kupeleka afanyiwe uchunguzi ili kuweza kuthibitisha.
Good morning. Habari za asubuhi.